Nani?
Peke yangu.
Kisumu naishi wapi?
Naishi Kisiani.
Na nani?
Soso.
Uko class ngapi?
6.
Umekuja kwa nini?
Mimi nimekuja unisaidie kwa masomo.
Umetoa fare wapi?
Fare. Ni saa yenye nilikuwa natokanga shule. Alafu tunarusha mawe kwa gari, alafu nasanya sanya hizo pesa zangu kidogo.
Unafanya nini kwa gari?
Tunarusha mawe kwa lori.
Mnarusha mawe kwa lori?
Nikitoka shule.
Mnajaza lori. Ukakusanya kusanya. Ukapata ngapi?
Nilipata 3000.
Umekuja nayo? Utarudi na ngapi?
Eh?
Utarudi na gani?
Mimi nataka tu vitu mbili tu.
Vitu mingi?
Kwako.
Moja.
Moja nataka kukua kama wewe. Alafu ya pili nataka unisomeshe kwa sababu huko sasa hana uwezo.
Shosho yako wapi? Shosho yako wapi?
Ako nyumbani na hata maneno yangu ashughuliki nayo. Kama mwalimu anataka kitu shule, lazima nifanyie mtu wa mahali alafu nipate pesa nipeleke shule.
Unataka kuwa kama mimi? Kuhubiri Injili?
Eh.
Uko na miaka mingapi?
12.
Na uko class ngapi? Uko class ngapi?
6.
Na unataka kuwa kama mimi? Huwa unaenda kanisani? Unasoma Biblia? Mama ako wapi?
Hayuko.
Alienda?
Walikufa kwa ajali ya barabara.
Yeye na nani?
Na baba walitoka soko.
Walikuwa wanatoka soko? Soko ya wapi?
Sondu.
Sondu. Alafu?
Walikufa. Sasa nilibaki tuna soso.
Ulikuwa mtoto mmoja? Ukabaki na shosho? Nani huwa shosho? Babu hayuko?
Hayuko.
Alienda wapi?
Babu pia alikufa na mwenye alikuwa ananishughulikia ni anko yangu na amepotea Mombasa, hajaonekana.
Babako alikuwa na ndugu zake?
Mimi sijui pia babangu, niliambiwa tu alikufa na mama walitoka ni soko.
Haujawahi muona mama?
Sijai muona.
Hujawahi muona baba?
Pia.
Nyanya anaishi na nani?
Nyanya? Tunaishi na yeye.
Na nani tena?
Watu wawili.
Hakuna mtu kwa hiyo boma? Kwa nini? Alizaa watoto wangapi nyanya?
Nyanya? Alizaa watatu.
Wako wapi wengine wawili?
Wengine wawili walikufa.
Okay. Alizaa wavulana wote? Wote walikuwa ni wanaume? Wamekufa wote? So shosho ndiye anakusaidia?
Nimeishi tu na yeye, ananipea tu chakula.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Ako tu nyumbani.
Sasa mnakulaje? Mnapataje chakula?
Chakula? Si hata anaenda kulimia watu.
Ni sawa. Nimekubali kukusomesha.
Amen.
Alafu tufanye hivi. Ni lazima niwe na contact zako. Hata ukirudi. Sawa? Ili unaweza kunipigia simu na pia nikitoka hapa nikipata nafasi nifike huko mahali shosho yuko. Sawa?
Asante.
Nataka ufanye hivi. Unaona katika dunia hii we are all equal, sote tunatoshana mbele za Mungu. Hakuna aliye bora, hakuna aliye bure. Sawa?
Yes.
Utoe akili zako kwa kuwa yatima.
Sawa.
Ukiweka macho yako kwa kitabu, soma ni kama kesho hakuna lesson zingine.
Sawa.
Ukifanya mtihani, fanya na moyo wako wote. Hautawahi kwama, utafanikiwa tu.
Amen.
Shosho ako na simu?
Hana.
Sasa tutawasilianaje? Nitakupataje?
Labda kama naweza rudi na ukinipea namba nampelekea, alafu anapiga kwa simu ya mtu.
Unaniongelesha ukweli, nitafanya hivyo. Sasa nimejua unaniongelesha ukweli. Nikikupa namba utampa mtu? Nikikupa namba utampa mtu mwingine?
Nitapatia Soso.
Soso? Alete. Hiyo ni Biblia yako? Haya. Nani ako na kalamu? Moyoni mwangu yu mwema Yesu, moyoni mwangu yu mwema Yesu, moyoni yu mwema.
Yu mwema Yesu, moyoni mwangu. Yu mwema Yesu, moyoni mwangu.
Nimekupa namba ya Pastor Sarah sababu ninakuanga busy. So natamani Pastor Sarah akulee hata nikiwa niko busy.